Nimeweza kumsikiliza mdau wetu, nimeweza kusikiliza baadhi ya history, nimejifunza pia kwamba African Sport ilikuwa na ukubwa wa kiasi gani na kwa wakati huo ambao ameweza kutueleza kwa upana zaidi, na nafikiri ameweza kutaja sababu ya msingi ambayo inapelekea Coastal Union kuweza kufanya vibaya, yani African Sport kuweza kufanya vibaya, na sababu ya uchumi imeendelea kuwa
Na hapa tusijibane, nataka tuzungumzie katika vilabu vyote ambavyo vinashiriki championship. Ukitoa African Sports, kuna Pan Africans, sijui Ndanda, sijui nani, yani tujaribu kwenda uwanda mpana katika vilabu vyote, hasa hasa katika swala zima la kiuchumi.
Ya, na ndio nilikuwa naelekea huko. Kwa hiyo African Sport imeendelea kuliwa na huo ukosefu wa uchumi, na mpaka kiongozi ambaye kama huyu anaweza kujikusanya hela yake pamoja na wenzie kuweza kutuma hela ya kula, ni jambo ambalo la kusikitisha, lakini kuonekana sasa hivi kwa championship, kuonekana kwa ligi pia TV3 kuweza kuonyesha kukuwa na haki ya matangazo itaendelea kuleta wadhamini, kwa sababu huu ni ukosefu wa kukosa wadhamini katika vilabu, huu ni ukosefu wa kukosa watu ambao wataweza kusapoti katika hivyo vilabu pamoja na ligi. Na ukifuatilia na hata vilabu vingine kina Mbeya Kwanza, kina mfano kina Kitayosce, kina Transit Camp, ukifuatilia sababu ya msingi, ukichimba chini sababu ya msingi ambayo inawafanya hata nafasi ambazo wanashika kuweza kushindwa kushindana na kina JKT Tanzania, kina Pamba, ni ukosefu pia wa fedha.